Tumekutana hapa leo kupitia kwenu Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA ili liweze kutoa taarifa kwa jamii ya Watanzania ya kwamba kutakuwepo na mashindano yetu ya michezo ya majeshi Tanzania ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia kesho tarehe 6 Septemba 2025 hadi tarehe 28 Septemba 2025, yakiwa yamebeba kauli mbiu amani yetu ndiyo amana yetu. Michezo hii hufanyika kila mwaka kwenye mikoa mbalimbali kwa kadri itakavyokuwa imepangwa na baraza. Mara ya mwisho mwaka 2024 michezo hii ilifanyika mkoani Morogoro, na mwaka huu tunaifanya hapa Unguja. Mashindano haya kwa sasa yanatarajiwa kufanyika katika viwanja mbalimbali ikiwemo Amaan Complex, viwanja vya Mao Zedong hapa tulipo, viwanja vya Maisara, na mchezo wa shabaha utafanyika katika uwanja maalumu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania katika kambi ya Chukwani. Ndugu wanahabari, mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania BAMATA yameanzishwa kwa lengo la kuwakutanisha maafisa na askari wa majeshi yetu yote yakiwa katika kanda saba. Kanda ya Ngome ambayo iko chini ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, kanda ya JKT chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, kanda ya polisi chini ya Jeshi la Polisi, kanda ya magereza chini ya Jeshi la Magereza, kanda ya uhamiaji chini ya Jeshi la Uhamiaji, kanda ya zimamoto na uokozi na idara maalumu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakiwa wamebeba kanda ya SMZ. Lengo la mashindano haya ni kuwawezesha washiriki wa michezo ambao ni maafisa na askari katika kuendelea kuboresha afya zao na kujenga umoja, ushirikiano na mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku, na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana na kuwawezesha kufanya kazi pamoja. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali ikiwa na idadi 7 ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa pete kwa wanawake, mpira wa wavu wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake na shabaha kwa wanaume na wanawake. Tofauti wa mashindano ya safari na mashindano mengine, kwanza kipekee kabisa tumekuja kuyafanyia Zanzibar. Hiyo ni tofauti kubwa, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanyia katika sehemu nyinginezo, lakini safari hii tumeyafanyia Zanzibar. Lakini tumeboresha michezo yetu, tumeifanya ndio iwe michache, lakini ina maboresho mengi sana. Vile vile tumekuja kupitia BAMATA kutangaza mchezo ambao si mara nyingi sana unaonekana, mchezo wa kabadi. Kwa hiyo hilo limefanya vitu tofauti sambamba na michezo mingine ambayo tumeweza kuifanya katika maeneo mengine. Uzinduzi wa michezo yetu unafanyika katika viwanja hivi vya Mao hapa tulipo. Na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo palipo Mheshimiwa Rais wananchi wanakosaje? Kwa hiyo bado tunawashajiisha wananchi waje kwa wingi, wamuone Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa michezo hii. Niseme tu michezo yetu hii kwanza haina viingilio katika viwanja vyote, haina viingilio, na tunawashajiisha wananchi wahudhurie kwa wingi kuyaona majeshi yao yakiwa pamoja katika dhima nzima ya kujenga yule mshikamano ili mwisho wa siku kuweza kudumisha amani. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi katika viwanja vyote washiriki nasi kufanikisha au kuona majeshi yao.